Wakenya sita wameuawa kwenye ajali mbili tofauti katika barabara kuu ya Nairobi-Nakuru. Katika ajali ya kwanza, familia moja ilikumbwa na pepo wa ajali za msimu wa sherehe ilipokuwa ikitoka sherehe za Jamhuri. Watano kati yao waliuawa karibu na eneo la Gilgil. Katika ajali ya pili, dereva wa lori dogo alifariki papo hapo baada ya kuligonga lori jingine. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Matatu waliokuwa wakisafiria ilikuwa ikitoka mjini Nakuru ikielekea Gilgil ilipogongana na gari la kubebea mizigo aina ya Kanta na kuwaua wanawake watatu na wanaume wawili usiku wa kuamkia leo.
Hapo ni laini tatu. Sasa hilo lilikuta hii gari kando kabisa kwa laini yake, hata huyu alikuwa amemhepa mpaka akagoga guardrail.
Imetoka private hapa Kongasis. Sasa ilikuwa inarudisha watu nyumbani hapa Karura, hapa Kasambara juu. Sasa vile ilifika kwa mteremko akakuta ile lori ina overtake. Sasa ikawa huyu amwepe ndio wasikongane. Sasa akaenda akakutana ile mabati ya kando ya barabara, hapo ndio walikutania.
Familia hiyo ilikuwa ikitoka kwenye mkutano wa jumla wa familia kabla ya kukumbana na jinamizi hilo walipokuwa wakirejea makwao. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya kimishonari ya St Mary's Gilgil ili kunusuriwa. Katika ajali nyingine, dereva wa Kanta amefariki papo hapo baada ya kuligonga lori lililokuwa mbele yake karibu na eneo la KCC mjini Naivasha. Chanzo kikubwa cha ajali nchini kimetajwa kuwa madereva kuendesha magari kwa kasi ya kupita kiasi,
Sisi tunalilia serikali tuwekewe bampu pale, ndio watu waache kukufia mahali pale, kwa sababu watu wamekufa wengi pale highway. Kwa hivyo hata leo asubuhi kumegongwa mtu na kipikipi na person iko hapa.
huku polisi wakiwaomba watumizi wote wa barabara kwa uangalifu, haswa wakati msimu wa sherehe unapoanza rasmi. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.